Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Naona komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli, wengi wakimshukuru Hamisa Mobetto kwamba asante Hamisa kwa sababu mchezaji wetu bwana sasa hivi kiwango chake kimerudi. Asante Hamisa kwa sababu mchezaji wetu sasa hivi kidogo sio kama zamani. Wanasema oh, asante Hamisa kwa sababu mchezaji wetu sasa hivi amepata assist mbili. So sipo ukiendelea hivyo manake kiwango chake kitarudi. Sasa watu wengine wanasema eti oh, Hamisa asimpe mapenzi Aziz Ki kwa sababu sasa hivi ameanza kufanya vizuri, lakini mapenzi yalikuwa yanamaliza nguvu, yanamaliza uroto kwenye miguu. Kwa hivyo miguu inakosa nguvu, aweze kukimbia, aweze kupiga mashuti kwa sababu ya kupewa sana na Hamisa Mobetto. Na nikawatolea mfano kwamba kwenye historia ya Mike Tyson ni kwamba utaratibu wa wale maboksa wanaocheza mchezo wa boxing, kama labda wanapambano labda miezi miwili mitatu ijayo, unakuta afanyi mapenzi kabisa muda ule wote ili kutunza nguvu na kujiandaa kwa ajili ya pambano. Lakini endapo utafanya mapenzi mwisho wa siku inaweza ikatokea ya kukutokea ukapoteza mchezo kwa sababu nguvu nakuwa hauna, nguvu zote umezimaliza kwenye kuseksi. Sasa watu wanamwambia Hamisa kwamba sasa hivi kidogo Aziz Ki kiwango chake kimeanza kurudi, na watu wanaamini kwamba mwanzo Aziz Ki alianza kupelea na kupoteza kiwango chake kwa sababu ya penzi la Hamisa. Yasa kwamba haya mnaokuja kusoma komenti za Aziz Ki taratibu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, mitano tena, endelea naye Master Ufunguo, wana Simba tuendelee kuenjoy. Lakini naona sasa hivi kama umemlegezea, maana ameanza kupata nguvu tena uwanjani. Ila wana Simba eti haya, endelea naye Ufunguo, wana Simba tuendelee kuenjoy. Ila naona kama umemlegezea, maana ameanza tena kupata nguvu uwanjani. Mama anasema kwamba mama Aziz Ki sasa kwamba haya Hamisa hatujambo na anasema tulikosea sana kukulaumu kwa sababu kumbe halikuwa kosa lako, akaweka emoji za kulia. So huyu hapa anasema walikosea sana kumlaumu Hamisa Mobetto, inawezekana Hamisa hata alikuwa kosa lake labda tu ulikuwa ni uzembe wa Aziz Ki mwenyewe. Labda ulikuwa ni uzembe wa Aziz Ki mwenyewe. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema favorite young FY. Yakasema pia kwamba asante na wewe, anasema kwamba tumekukumbuka sana kwa sababu kwamba Master Key yupo kwa ajili yako mama. Yakasema pia kwamba wabongo mpo speed kweli kweli kulike na kucomment kwa Hamisa. Kwa sababu kwamba mashallah more life my love. Huyu akaja akasema pia kwamba hi Hamisa, hi Tununu. Akasema pia kwamba Mrs Aziz Ki. Hivi Tununu siaga ni Wema Sepetu jamani. Hamisa, mashabiki zako, watu tunaokupenda, tunataka utuonyeshe kimoja wapo tu hata nyumba uliojenga, maana tumechoka kudharaulika. So hapa anasema kwamba mashabiki wa Hamisa wanaompenda wamechoka kudharaulika kwa sababu wanakuwa wanaambiwa role model wao hana kila kitu mjini, hana nyumba, hana nini. So hapa anasema eti tuoneshe hata nyumba moja tu ulioijenga kwa sababu mashabiki zako tumechoka kudharaulika. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa love you so much. Anasema kwamba come home nikupe unachokitaka. Huyu akaja akasema pia kwamba unataka umchanganye Ki, ndo picha gani hizi jamani? Kwa sababu kwamba wewe ndo umempa kiburi, ndio maana hafungi, anafunga magoli ya kitandani tu. Kwa sababu kwamba bombo klati. Wewe akasema pia kwamba hatujambo mrembo, uko poa wewe? Huyu akaja akasema nataka Hamisa nitoke na wewe kimapenzi. Huyu akaja pia kwamba ngoja nitafute hela, anasema kwamba ili nije nipite na pisi kali kama hizi. Huyu akasema pia kwamba posti na sekunde 5 tu ila comment sasa. Anasema kwamba kwani nyie Hamisa kazi kwamba kwani nyie hamna kazi za kufanya? Huyu akaja akasema kwamba tujibu kwanza wewe, kwani wewe hauna kazi za kufanya? Kwa sababu kwamba yes, mimi ni jobless. Sasa kwamba sisi pia ni majobless. Kwa sababu kwamba hi girl. Sasa pia kwamba hi boss lady. Sasa pia kwamba huyu naye ana dunia yake aisee. Kwa sababu kwamba hey pretty. Huyu akasema pia kwamba hi Hamisa.
Kwa sababu kwamba mbona kama unazidi kurudi utotoni mama. Kwa sababu kwamba anahitaji kijana wa kufanya naye ila tusiwe wapenzi. Kuhusu pesa sijali, nitamlipa kama akinifikisha Kilimanjaro. Yakasema pia kwamba umemwona Aziz Ki anaanza kurudi kwenye kiwango chake. Anasema kwamba muache sasa kwanza usimpe. Yakasema pia kwamba sawa role model wetu, we love you so much. Kwa sababu kwamba waga na kuona kwenye glasi ya maji GSM, kwamba kwenye glasi ya maji ya GSM da jamani jamani mimi. Yaza pia kwamba hatujambo Shem, tunashukuru kwa kuturudishia tena mchezaji wetu. So watu hapa mnamshukuru Hamisa kwamba kidogo sasa hivi Aziz Ki ameanza kurudi kwenye kiwango chake. Kwa sababu kwamba hello mrembo, huyu akaja akasema hi girl. Akasema pia kwamba mwambie bro Aziz Ki aendelee kupiga kazi, mpira bado upo. Huyu akaja akasema kwamba oh, nice mosh, akaja kuweka emoji za makopa na moto. Huyu akasema pia kwamba tulia mama, anasema ukipendwa pendeka. Huyu akasema pia kwamba Hamisa hi. Huyu akasema pia kwamba natafuta comment ya Aziz Ki lakini siioni jamani. Kwa sababu kwamba utamu wa Aziz Ki tunaomba jamani, au tuachie kiumbe chetu kidogo, tuna jambo kubwa sana mbele. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba weusi wote na wasusi wote na wateja muja kwenye peji yangu, kama wewe ni msusi njoo nitaposti kazi zako. Okay? Yakasema pia kwamba sawa kipenzi tunakupenda. Yakasema pia kwamba mambo Hamisa. Huyu akasema pia kwamba asante mama. Huyu akasema pia kwamba umetumisi mashabiki zako. Kwa sababu kwamba last slide nimeipenda. Hamisa ni mmoja tu dunia. Kwa sababu kwamba hai ma. Yakasema pia kwamba ila Hamisa. Yakasema pia kwamba maini. Yakasema kwamba hello beautiful.